At all because I'm hardened enough and I believe that our people are behind us, and also in this exercise sisi lazima tupambane kabisa. Kwa hivyo hii hainistui na haiwezi nistua. Hii ndio mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hivyo hata ikifanyika mara ya 20 niko tayari. Kwa hiyo I said in these local medias that I'm ready to pay. I'm ready to pay it 100% if this country will be rescued kwa kuwa kupoteza mauaji ya viongozi kama hawa, kama watoto wetu wameumia zaidi na wanalia, sisi hatuna shida. Kwa hivyo mimi kama kiongozi, mimi hakuna kulia ama sijalamiki ama silii. Kwa hivyo tuko gangari kabisa. So I want to assure you our people must be very strong and very firm to rescue our country ambayo iko kwa mikono ya wakora wa nchi hii. Hiyo vitu ya ma-Gen Z ni watoto kama wale watoto wangu venye wamepanga vitu katika nchi hii. Hapa ni Makueni, kuna Machakos, kuna Kitui, kuna Kisii, kuna Eldoret, kuna Kisii, kuna all over in the entire country. Mimi ndio financial wa hiyo jameni. Unajua hawa ni kama vichwa yao imeharibika, na wengine kama wako na matatizo inao hao wajumbe ni vizuri wapelekwe huko Mathare, waende wakonfirmiwe vizuri wako na matatizo gani ya akili zao. Kama wameshindwa na kuunganisha jamii yetu ya Wakamba na kuwapeleka katika serikali ya Kasongo, poleni kwao. Kama wameshindwa na kuchukua Kenya yote kwa jumla waeke kwa kikapu moja, shauri yao.
Two of our members and an ECM have received summons from the DCI that they should appear here today, and they have come and they have been told to go to Nairobi, and we are ready. What we want to inform our people is that these are shenanigans which are planned by the KK government to distract us, the people of Makueni. And we want to tell them, we as the representatives of the people in Makueni, we are the representatives of the people's opposition. And the people of Kenya are ready to take KK government home. They want to destabilize Makueni, which is the backbone of Wiper Democratic Movement. We want to tell them they won't succeed. Even if they threaten our people, even if they work against us and they do whatever they are trying to do, we are going to win. And we assure them we are going to win.